Ambayo yanaitwa European Youth Film Competition, ambayo ndo kwa mara ya kwanza yanafanyika hapa Tanzania. Na mashindano haya yanapozinduliwa leo inamaanisha kwamba watu watakaopenda kushiriki au vijana watakaopenda kushiriki watapata wasaa wa kwenda kuchukua fomu zile za kujiandikisha, watajiandikisha na kuzirudisha ndani ya muda, na kisha baada ya hapo watachaguliwa wale ambao watashiriki sasa kwenye mashindano yenyewe. Mashindano ya European Youth Film Competition ama kwa kifupi EYFC yameandaliwa na Umoja wa Ulaya, lakini pamoja na nchi washirika wa Umoja wa Ulaya ambayo tutakuwa na Netherlands, tutakuwa na UK, tutakuwa na Ufaransa, lakini vile vile tutakuwa na Alliance Francaise na British Council, na kwa pamoja na Tanzanian Film Board ambao pia na wenyewe wana tu support katika mashindano haya, na Wizara ya Fedha katika kitengo cha NAO. Na tunashukuru kwamba mashindano haya yatakuwepo kwa mara ya kwanza Tanzania kuwapa wasaa vijana kuweza kuzungumzia masuala au mijadala ya maendeleo, na kutakuwa na theme au maudhui, na maudhui haya yatakuwa tunaweka katika sentensi moja ya Kiingereza ambayo ni population growth, a challenge or an opportunity to development. So population growth, development challenge or opportunity. Kwa hiyo tunaangalia swala la ongezeko la idadi ya watu Tanzania, Afrika, duniani. Je, swala hili ni changamoto ama ni fursa ya maendeleo? Kwa hiyo kwa ndani ya filamu za dakika 5 mpaka 10, wale washindani watatakiwa waandae filamu ya aina yoyote ile. Aidha itakuwa ni documentary, itakuwa watafanya acting, watatengeneza animation, watafanya aina yoyote ya filamu, lakini iwe ndani ya dakika 5 au 10 katika muktadha huu au katika maudhui haya. Na baada ya hapo watashindana zile filamu ambazo zitafikia 15 bora zitaweza kuonyeshwa kwa umma, na hapo umma na wenyewe watapata wasaa wa kuchagua filamu walizozipenda katika maudhui haya, na baada ya hapo watachaguliwa 5 bora, na zile 5 bora zitaenda kwenye mashindano makuu ambapo wale washindi watatu wa kwanza, yani mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, kuna zawadi zao, na hizo zawadi zitakuwa ndani ya fedha kiasi cha shilingi milioni 7 kwa mshindi wa kwanza, milioni 5 kwa mshindi wa pili na milioni 3 kwa mshindi wa tatu. Lakini vile vile kutakuwa kuna kategori nyingine, na hizo kategori vile vile zitakuwapo watakuwa vile vile wana prizes zao, na hizo zitakuja kutangazwa. Kwa mfano kuna ambao wataweza kushinda wasaa wa kujifunza lugha ya Kifaransa pale Alliance Francaise. Kwa hiyo tutaweza kuona kutakuwa kuna vile vile prizes za namna hii. Lakini vile vile tunaona kwamba kwa kiasi kikubwa vijana wamekuwa wakiachwa nyuma kwenye kuzungumzia ajenda ya maendeleo. Na mara nyingi labda tumekuwa tukiwa na platforms mbalimbali, lakini tuseme platform hii ya filamu bado hatujaweza kuitumia vizuri kuweza kuzungumzia ajenda ya maendeleo. Na tunaona kwamba ni wakati mzuri sasa kuweza kuwapa vijana ambao labda wao kuzungumza sio uwezo wao mkubwa, lakini wanaweza kutengeneza kazi ya sanaa ambayo inaweza ikazungumzia ajenda ya maendeleo. Na kwa sasa hivi tunaona kwamba swala la idadi ya watu ni swala ambalo linagusa nyanda nyingi sana kwenye swala la maendeleo. Huwezi ukazungumzia miundombinu kama hauzungumzia idadi ya watu. Huwezi ukazungumzia swala la afya kama huangalii idadi ya watu. Huwezi ukazungumzia swala la elimu kama huzungumzii idadi ya watu. Kwa hiyo idadi ya watu inagusa sehemu nyingi sana za maendeleo. Wakati mwingine inaonekana kama ni changamoto kwamba watu wakiwa wengi sana basi hata masuala ya afya inakuwa ni tatizo, hata ukiangalia swala la elimu inakuwa ni tatizo.
Lakini wengine wanaangalia idadi ya watu ikiongezeka, basi unaweza kupata rasilimali watu. Kwa hiyo kuna swala la idadi ya watu ni ajenda ambayo bado haijaweza kuzungumziwa kwa kina, lakini huu ni wasaa sasa wa vijana kuzungumzia swala la idadi ya watu, kuangalia je, kuna changamoto gani ama fursa gani kwa ongezeko la idadi ya watu. Kwa hiyo kwa kifupi, sijui kama nimeacha swala lolote, lakini kwa kifupi mashindano haya yanazinduliwa leo mpaka tarehe 15 Juni. Vijana wenye umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 35 ambao ni Watanzania wanaoishi Tanzania, hasa katika kipindi hiki cha mashindano haya, wataweza kuchukua fomu, wataweza kujiregister, na baada ya hapo zile fomu zitaangaliwa na majaji wetu, na majaji wetu ni majaji ambao wana uzoefu, ni Watanzania, na vile vile watafanya kazi na majaji ama na wataalamu wengine wa kimataifa. Kwa mfano tunaye mtaalamu ambaye anatoka Ufaransa anayeitwa Katarima Garigiri ambaye ni co-director wa documentary inaitwa Tapis Rouge, atakuwepo nchini June, na wataandaa workshop au warsha ambayo itaweza kuwafundisha hawa vijana watakaoingia kwenye hii competition. Kwa hiyo sio swala tu la kufanya mashindano, lakini vile vile na wenyewe waweze kujifunza kitu kipindi hiki cha haya mashindano. Sasa kama kuna
Kwenye zawadi tu ningependa kusisitiza kwamba ni zawadi yenye thamani ya shilingi milioni 7 kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili zawadi yenye thamani ya milioni 5, mshindi wa tatu zawadi yenye thamani ya shilingi milioni 3.
ni kweli ni za
Na pia ningependa kuchukua nafasi hii kuelezea kwa nini tumeamua kuyaandaa mashindano. Kwa zaidi ya takriban miaka 25, Umoja wa Ulaya imekuwa na tamasha la filamu kila mwaka ambayo imekuwa ikifanyika Dar es Salaam, lakini ilionekana kuwa watu hawaji, Watanzania wa kawaida hawaji kwenye haya matamasha. Ndio maana pendekezo ikapelekwa ya kwamba tuandae kitu ambacho itawahusisha Watanzania na kuwahusisha vijana hasa hasa ili waweze kujinoa kwenye tasnia hii nzima ya filamu. Ndio maana wazo la kuandaa mashindano haya yakajitokeza. Kwa hiyo ni kwa ajili, jina sio nani, lakini kwa ajili ya Watanzania, jina lisiwe ni kigezo cha kunani, lakini mashindano haya ni kwa ajili ya vijana wa Kitanzania.
kuna wenzetu kutoka Film Board, tumsogeze na yeye.
Sauti kubwa kidogo. Kama ulivyojitambulisha awali, naitwa Abu Kimario, ni afisa uhusiano na mawasiliano wa Bodi ya Filamu Tanzania. Kwanza nipende kuwapongeza kwa sababu kitu chenyewe kimekuja kwa wakati mwafaka. Unajua sasa hivi kuna yani soko la filamu linapanda linashuka, na watu wamekuwa wakilalamika kidogo content. Kwa hiyo hii idea ya kuja na kutafuta vijana ambao ni bado wachanga, kusema kweli ni kitu kizuri ambacho tunaamini kitasababisha kuja na idea mpya, na ni kitu ambacho Bodi ya Filamu Tanzania imekuwa ikifanya sasa kwa muda kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao wana uwezo na watu ambao wanaweza kuja na idea mpya. Pia ni jambo la kupongeza kwa sababu sasa hivi lugha ya Kiswahili imekuwa bidhaa. Kuna channel za kimataifa, ukiangalia kuna channel za kimataifa ambazo sasa hivi wamededicate ya nafasi zile channels kwa ajili ya lugha ya Kiswahili. Naamini kwamba watu watakaopata nafasi ya kuingia kwenye hili shindano na wakashinda, itakuwa ni watu ambao watapeleka yani products mpya huko na kusababisha yani our industry yetu ikue. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza sana, na ningependa tu kuwasihi vijana, kwa sababu ile ni kwa ajili ya vijana, Washiriki kwa wingi. Na cha mwisho ni kwamba kama bodi, yani kama mwakilishi wa bodi ya filamu, huu ni ujumbe wa kutoka kwa katibu mtendaji, ni kwamba yuko tayari saa yoyote kuwasaidia kama kuna kitu chochote kile, na ofisi iko wazi, wanasema mnajua namba yake ya, kwa hiyo unaweza kumpigia saa yoyote ile kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Ni kweli.